Inabidi twende tupate hospitali ya rufaa ya kanda mpaka hospitali ya rufaa ya taifa, kwa sababu watu wengi wanashindwa kwenda Bugando, kwenda Mwanza baada ya kukatiwa rufaa. Ndio maana juzi mimi niliomba hospitali ya rufaa. Kwa hiyo kituo cha afya kitaenda kujengwa hapa Bakoba. Lakini tunakwenda kujenga soko la samaki na dagaa pale Custom. Hii yote baada ya kuleta meli kubwa na kuboresha bandari yetu, na ile meli itatusaidia sana. Karobera yote kule watu wanategemea sana meli. Naomba tuitumie vizuri na tuandae mazao sasa ya kupeleka Mwanza. Ile meli imetumia gharama kubwa sana, bilioni 126. Inabeba watu 1200. Inabeba tani 400 za mizigo. Kwa hiyo kazi ni kwetu. Tuna meli hapa, tunaweka soko la dagaa na samaki. Kwa hiyo unavua, unaleta sokoni, meli inabeba, inapeleka duniani. Hiyo ndio raha ya Chama cha Mapinduzi. Lakini tunakwenda kujenga nyumba za watumishi katika vituo vyote vya afya. Tunakwenda kujenga vyumba 131 vya madarasa shule za msingi. Tuna vyumba 26 shule za sekondari. Ndugu zangu, ni muda sasa wa kuchagua Chama cha Mapinduzi. Haya yote yanakwenda kusimamiwa, lakini tunakwenda kujenga soko la machinga machinjioni ambalo linagharimu bilioni 10.3. Tarehe 29 tukamchague Daktari Samia Suluhu Hassan. Mama juzi mlimsikia ameongea mambo mazuri na mengi kuhusu wanabukoba, na sisi wagombea wake ndiyo aliyotukabidhi ilani kwamba yale tunayoyasema yeye ndiye anayekwenda kuyasimamia. Kwa hiyo sisi tuko tayari kuwatumikia wanabukoba, tuko tayari kuwasemea wanabukoba, tupo tayari kufanya yale yote ambayo mtatutuma sisi. Maana sauti ya mbunge ni sauti ya wananchi. Sauti ya mbunge ni sauti ya watu wanyonge. Nimpashwa ngobe mbalio mtu atau basa ugoba. Nimpasonga mbilo muntu mbali atau basa ugamba. Nimpasa nkolero muntu eke atau basa ukora. Na hiyo ndo kazi ambayo nakwenda kuifanya. Lakini tuna mikopo ya 10%. Mimi kazi yangu ni moja, kwenda kusimamia kuhakikisha inawafikia walengwa basi, na kuwaunganisha wananchi na fursa. Hiyo ndo kazi ya mgombeaji wa Chama cha Mapinduzi.
Niombe timu hii ya kampeni na wana CCM wote, siku ya tarehe 29 tusipige kura sisi kwanza, tukawainue wale tuliowahamasisha, tuhakikishe kwamba wote wamepiga kura. Ninasema hivyo kwa sababu gani? Kuna watu wengi wanakuja kwangu wananiambia hakuna sababu ya kupiga kura, hakuna ushindani, hakuna amsha amsha, hakuna vurugu, hakuna nini, kwa hiyo hatuna sababu ya kupiga kura. Ndugu zangu, kura ni kura, inaheshimika hata kura moja. Kila siku ninawaambia, mwaka 2000 Bakoba tulishinda kwa kura moja, na yenyewe niliipata Bunena kwenye maboksi.
Kwa picha hii Bakoba hamwezi kuniangusha. Tuko pamoja asubuhi, mchana na usiku, inyeshe mvua, liwake jua, tutazitafuta. Na kwa picha hii ya leo tumezitafuta, tunazo na tutazitunza na tutaenda kuzipiga tarehe 29 Oktoba.
Ndugu wananchi, nimesimama hapa kuomba kura za watu watatu. Kura ya kwanza ni ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mimi napenda kumuita Kanyawera. Mtu wa pili ni Engineer Johnston Johansen Mtasingwa Kyatamato, naomba kura zake za ndio. Na mtu wa tatu ni kaka yangu Gwayaka, Mheshimiwa Shabani, naombeni kura zake za ndio. Ukirejea katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 5 ibara ndogo ya kwanza inaeleza sifa mahususi za mtu anayestahili kwenda kupiga kura: kutimiza umri miaka 18, kukidhi vigezo vya kuwa mkazi kama raia na sifa nyinginezo. Sasa tumebakiza jambo letu tarehe 29 ni kuhakikisha tunaenda kutimiza wajibu wetu wa msingi wa kwenda kupiga kura na kuwachagua wale wanaostahili kuwa viongozi ambao wanatokana na Chama Cha Mapinduzi.
Na wewe nakuhakikishia tutafanya vizuri. Tarehe 29 wananchi wakikuchagua, tunakwenda kuchapa kazi, na sisi Bakoba hatuna mbambamba. Nashukuru sana leo umeitembelea na kuizungukia kata Bakoba, umeona changamoto mbalimbali, lakini kwa kuwa tuko hapa Nyakanyasi, ninaomba nikueleze, kwa sababu unaishi pale mlimani, sisi wana Bakoba tunakuomba usianze kuzunguka mara Rwamishenye au Kashura, tunataka upitie hapa. Hii barabara hii ya Muganda Harvest ikamilike baada ya kiapo chako. Utakuwa umetendea haki wana Bakoba, barabara hii ikiwa inapitika, ndugu yangu Mutasingwa.